Sote tunajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeonyesha dhamira ya dhati ya kufanya makubaliano ya juu ya uwekezaji wa bandari zetu ikiwemo bandari ya Dar es Salaam na serikali ya nchini Dubai. Kimsingi mkataba huu sio wa kwanza kufanyika ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Ni mwendelezo wa mikataba kama hiyo iliyowahi kufanyika huko nyuma. Tunao makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya watu wa Uganda ambayo tuliingia mnamo mwaka 2017 ya bomba la mafuta. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa makubaliano baina ya Tanzania na nchi nyinginezo za huko nje. Lakini pia tunamtaka msajili wa vyama vya siasa ikiwezekana avichukulie hatua vyama hivi, na tunataka kuona mara moja anakifuta chama ambacho kinaendeleza ubaguzi na siasa za chuki baina yetu kama sheria inavyomtaka ya msajili wa vyama vya siasa, akihamasisha kufanya siasa za upande mmoja za kujaribu kutugawa baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na maana Zanzibar na Tanganyika, lazima amchukulie hatua kulingana na sheria yake. Lakini kama hiyo haitoshi, sheria yake inamwelekeza endapo kiongozi yoyote wa siasa atatumia maneno ya dhihaka, nayo inamtaka kuchukua sheria au kuchukua hatua kwa viongozi hao. Kwa hiyo maandamano yetu haya tunayafanya kwa dhamira zetu hizo mbili, na maandamano haya tutaanza mkoa wa Dar es Salaam, tutawatangazieni wapi tutakapoanzia, lakini tutaanza mnamo tarehe 18 ya mwezi huu wa Julai. Hivyo tunawahamasisha vijana wote wapenda maendeleo, vijana wote wanaopenda kuona serikali yetu na nchi yetu inaendelea, vijana wote wenye dhamira ya dhati na nchi yetu, tukutane Dar es Salaam kwa maandamano rasmi ya kuunga mkono jambo la utekelezaji huu wa makubaliano ya mkataba ya makubaliano haya, lakini na kusindikiza msajili wa vyama vya siasa awachukulie hatua mara moja viongozi wenye dhamira mbaya katika taifa letu.